Ukweli ambao watu wengi hampendi kuusikia na mnaweza pengine mkachukia. Unajua bado Tanzania hakuna mshambuliaji mzuri kama Fred Koublan. Yaani ukimtazama Fred Koublan ni bora kuliko washambuliaji wote waliopo Simba. Yaani ukiondoa zile sababu kwamba si huyu anajua kuchezea mpira, si anajua kupiga chenga, si anajua kufanya nini, lakini uwezo wa kufunga magoli, Fred Koublan anajua kufunga magoli vizuri kuliko Leonel Ateba Mbida, anajua kufunga magoli kuliko Steven Desse Mukwala, anajua kufunga magoli kuliko Prince Dube. Yaani linavyokuja swala la matumizi ya nafasi, Fred Michael Koublan ni bora kuliko Dube, kuliko Ateba, kuliko na mshambuliaji mwingine yoyote kwenye ligi kuu. Kwa bahati mbaya sana watu hawapendi inawezekana wengine mkakubali au wengine mkakataa, lakini kwa hata watu ambao watakuwa wanakataa hilo swala bado hawawezi kuwa na hoja za msingi kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini ukweli ni kwamba ukitazama performance ambayo amekuwa akiitoa Steven Desse Mukwala kwenye kikosi cha Simba, ni mchezaji ambaye amekuwa na makosa mengi sana kwenye eneo la kushambulia. Ni mchezaji ambaye anaweza akatengeneza nafasi hata 4, 5, 6, lakini bado asiweze kuzitumia vizuri. Sasa haya ni makosa ambayo ulikuwa huioni kwa Fred Michael Koublan. Unajua tofauti ya Simba sasa hivi na ile Simba ya zamani ni kwamba kipindi kile anacheza Fred Michael Koublan, Simba ilikuwa na shida kuto kutengeneza nafasi, lakini bado alikuwa na uwezo wa kufunga magoli. Lakini sasa hivi Simba inatengeneza nafasi nyingi, lakini washambuliaji hawana uwezo wa kufunga magoli. Maana yake kama ingekuwa kipindi hiki ndio kipindi ambacho yuko Fred Koublan, tungeshuhudia akifunga mabao mengi sana. Ingewezekana pengine labda sasa hivi angekuwa amefunga magoli hata zaidi ya 15 kwenye ligi kuu, kwa sababu Simba inatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini hata Yanga inatengeneza nafasi nyingi sana kiasi kwamba kama mtu kama Fred Michael Koublan angekuwa ni mshambuliaji wa Yanga kwa kipindi hiki, tungeshuhudia Yanga wangefunga mabao mengi sana, kwa sababu Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sana. Na moja ya changamoto ambayo ilimsumbua sana ilikuwa na Fred Koublan kwenye kikosi cha Simba ni kwamba timu ilikuwa na struggle kutengeneza nafasi, na mkumbuke kwamba kipindi kile timu pia ilikuwa inacheza sana sana direct. Nyakati ambazo Simba ilikuwa chini ya Abdelhak Benchikha, ile timu ilikuwa haimiliki mpira, timu ilikuwa haionyeshi njia za utengenezaji wa nafasi, lakini hata nafasi ambazo wanatengeneza zilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba Fred Michael Koublan uwezo wake ndio ambao ulikuwa unamfanya aweze kufunga magoli mengi kwenye kikosi cha Simba, lakini alikuwa anajitahidi ya magoli alikuwa anafunga. So this time around ukiangalia kwa nafasi ambazo Simba wanatengeneza ni nafasi ambazo ukimweka Fred Michael Koublan funga funga, jina ambalo alipewa na Ahmedally, unaona kabisa atakuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi sana. Kwa bahati mbaya Simba hawakuweza kumvumilia, na Simba hawakuweza kumvumilia kwa sababu ya ile mihemko ya mashabiki, kwa maana ya kwamba mashabiki walikuwa wanaona hafai, na of course na viongozi wakaingia kwenye huo mkenge wakaona kwamba kweli hafai. Lakini Fred Michael Koublan ni mshambuliaji bora sana ambaye Simba angewasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa kipindi hiki, lakini mwisho wa siku akajiingiza kwenye mtego, akaenda kumchukua Leonel Ateba Mbida kwa gharama kubwa sana, lakini naye ameshindwa kuwasaidia. Wakaenda kumchukua Steven Desse Mukwala kwa gharama kubwa sana, akashindwa kuwasaidia. Na unajua Steven Desse Mukwala ni mchezaji ambaye analipa pesa nyingi sana pale Simba. Yaani nikwambie hakuna mchezaji pale Simba ambaye analipwa pesa nyingi kama Steven Desse Mukwala. Yaani yeye ndio mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi. Lakini kwa sababu tu ya makosa ambayo waliyafanya viongozi wao, waliona kwamba ni mtu ambaye anaweza kuwasaidia, wakatumia gharama kubwa kwenda kumsajili. Ni makosa ambayo waliyafanya, lakini ukitazama performance yake ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza hovyo zaidi kwenye eneo la ushambuliaji wa la Simba. Yaani tuseme tu kwa kifupi ni kwamba Simba alipata hasara kwenye usajili wa Steven Desse Mukwala, lakini pia hata kwenye usajili wa Leonel Ateba Mbida. Huwezi kuwa na mshambuliaji ambaye mechi 22, 23 anafunga magoli 7, magoli 8, 9. Yaani mshambuliaji wa hivyo wa kazi gani? Yaani hizo ni takwimu ambazo zinatakiwa kuwa na mshambuliaji ambaye anacheza Dodoma Jiji, anacheza Mashujaa, anacheza Stand United, anacheza sijui Dodoma Police Tanzania. Yaani ukiwa na mshambuliaji ambaye anafunga magoli 8 kwenye michezo 22 au 23, basi hizo ni takwimu ambazo zinatakiwa kuwa kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye madaraja ya chini au kwenye timu za madaraja ya chini. Lakini kwa timu inatengeneza nafasi nyingi kama Simba, haipaswi kuwa na mshambuliaji ambaye anafunga magoli 8 kwenye michezo 22 sio 23. Hata the same kwa Yanga. Yanga hawana mshambuliaji ambaye ana magoli mengi. Magoli mengi anayo Clement Mzize mabao 11. Of course kwa msimu huu Clement Mzize akifunga bao 11 kwake ni vizuri kwa sababu ameonyesha progress kwamba kutoka msimu uliopita na msimu kuna tofauti kubwa sana. Msimu huu kafunga mabao mengi Na ni tofauti pia na msimu uliopita, pia ni tofauti na msimu mwaka juzi. Kwa hiyo kidogo, kwa sababu ni kijana bado anakuwa, kuwa na idadi hiyo ya mabao wala sio shida. Shida ni kwamba watu kama kina Prince Dube, unaona mabao 11 kwenye michezo 22, maanake bado ni sio kwenye michezo 23. Kwa hiyo bado sio mshambuliaji ambaye naye unasema huyu ni kila mbele ya lango. Kwa hiyo ukitazama performance za washambuliaji wote wa Simba na Yanga, bora hata Steven na bora Fred Michael Koublan kama angekuwepo Simba mpaka leo angewasaidia sana kwa kiasi kikubwa na angefunga mabao mengi sana kuliko kitu kingine chochote kile. Lakini mwisho wa siku unaona namna ambavyo wamepata shida kwenye eneo la kushambulia, wameenda kuleta washambuliaji wengine ambao wameshindwa kuwa na msaada, wameshindwa kuibeba timu, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Nafikiri kwa upande wa Simba wanapaswa kuangalia kama ikiwezekana wamrejeshe, lakini pia hata Yanga ikiwezekana wanaweza kwenda kumchukua Fred Michael Koublan, atawasaidia sana kuliko kubaki na Prince Dube. Yaani Prince Dube ni mshambuliaji wa kawaida mno mbele ya Fred Michael Koublan. Koublan anaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa mno kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa moja ya vitu ambavyo hawa watu wawili Simba na Yanga wanapaswa kufanya ni kuingia sokoni na kutafuta washambuliaji ambao wana uwezo wa kuwasaidia zaidi kuliko washambuliaji ambao wako nao hivi sasa. Lakini naamini kwamba kwa timu yoyote ambayo itaenda kumchukua Fred Michael Koublan itakuwa na uwezo wa kufanikiwa zaidi kuliko kubaki na washambuliaji walionao sasa hivi.